Kwa hivyo tumekuja kuwatembelea kuhakikisha hii mambo yake yanaenda sawa sawa. Mimi nawashukuru sana Mama Khadija vile ameongea hapa na akasema mtoto wa nyoka lazima awe nyoka, na kweli Khadija ni nyoka. Kwa hivyo ile kitu naweza sema ni Khadija, watu wa Kwale na Kinango, sababu we si wa Kinango, we ni wa Kwale kwa jumla, wanakupenda. Naona watu wa Kinango wanapenda. Yuko wapi huyu Khadija? Ametoroka. Wewe mwanangu, wewe sio mjumbe wa Kinango, wewe ni wa Kwale County. Asaona hata kule mimi naishi Diani, wewe ni wa kule. Na mimi nimeona watu wa Kinango wanakupenda, na hii inaonyesha ishara umefanya kazi mzuri. Na mimi naamini umefanya kazi mzuri, sababu nimekuwa na wewe kwa siasa zaidi ya mwaka 15 sasa. Hiyo ndio uendeleze. Ombi langu mimi leo sitaongea siasa. Nyanja aongea siasa mingi, lakini sahau hii barabara ya kutoka Kinango kwenda kule Kwale. Mimi nimetembea masaa 3 kutoka Kwale mpaka hapa. Sasa ombi langu kwa Spika Mheshimiwa Richard, wale wajumbe wa hapa, Mheshimiwa Dawa yuko wapi? You are the senior most. Mtuangalie hii barabara ya kutoka Kwale kuja Kinango. Hii barabara imekatika hapa kwa culvert na ni aibu kama tunamaliza masaa 3. Wewe mheshimiwa wa Mackinnon Road, nataka unisikize sababu wewe ni mjumbe wa Kwale County. Hii barabara tumemaliza masaa 3 kutoka Kwale mpaka hapa Kinango, na ni aibu. Sasa nilikuwa nasema kama kuna mama ambaye ni mgonjwa anatakikana apelekwe kwa zile hospitali za kule, zinakuwa vipi? Kwa hivyo kama hii national government imeshindwa, muangalie pesa, mrekebishe zile culvert na hiyo barabara iwe nzuri nzuri, watu wetu wapite vizuri, si ndivyo? Wananchi, si ndivyo? Hiyo ni muhimu kwetu sana sisi kama watu wa Kinango na Kwale kwa jumla. Kwa hivyo hiyo ndio ombi langu. Mimi leo siongei siasa, nitakuja kuongea siasa siku nyingine. La sivyo nawashukuru sana, Mungu awabariki, Mungu akulinde mtoto wangu. Uko na Richard Tambo hapa, yeye wajua ni mtoto wa ODM. Na yeye saa hii anasema yuko kule UDA, lakini tulimlea sisi. Sasa umkumbushe hayo. Asante sana, Mungu awabariki.